Now, leaders in Trasn Nzoia County have appealed to the striking doctors to engage in dialogue with the government to address their grievances. Speaking in Kitale, Trans Nzoia County, the leaders urged the medics to prioritize the well-being of patients and seek a lasting solution through consensus. This plea came as doctors' strike enters its fifth week as patients continue to suffer from the lack of medical services.
Na tunaomba kwamba warudi kazini. Najua kuna wale wenye wanataka kuja, lakini wanasema bado wako kwa solidarity na madaktari wengine. Juzi nilikuwa hospitali nikaona kweli watu wanateseka. Kwa hivyo kwa ile kiapo ambayo walichukua, tunaomba waweze kurudi hospitali ili waweze kutibu wagonjwa. 2.5 years tumekuwa na at least 30 promotions ya madaktari. Kuna 9 promotions ambayo ni work in progress, na pia hayo yatatimizwa.
Tulitibu watu wengi sana, zaidi ya watu 5,000 na kuwapatia madawa bure. Tulitibu ama hatukutibu? Na wakati hiyo madaktari hawakuwa wamestrike, lakini bado shida ile iko Trans Nzoia ni mingi sana. Mimi naomba madaktari katika Kenya hii, tafadhali, inatakana.